Na mtazamaji wa Manara TV, leo Manara TV tumekuja hapa Feri Kivukoni, na kubwa lilotuleta hapa ni tumekuja kuchukua maoni ya wananchi mbalimbali kuhusiana na ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia ni kitu gani? Basi mtazamaji, ukatili wa kijinsia ni ile hali ya mtu kuonewa kutokana na jinsia yake. Wewe kama mwanamke unafanyiwa kitu au kitendo chochote ambacho ni kinyume na haki yako, ama kama mwanaume unafanyiwa kitendo chochote ambacho ni kinyume na jinsi ambavyo unatakiwa ufanyiwe. Mimi naitwa Leila Mary. Kuwa nami pamoja twende tukasikilize maoni mbalimbali ya wananchi wanazungumziaje kuhusiana na swala hili la ukatili wa kijinsia.
Kwa majina naitwa Zubeda Musa Chitai. Mimi ni mfanyabiashara mjasiriamali, nauza maziwa Kivukoni Feri.
Siku hizi za hivi karibuni kumekuwa na kesi nyingi sana za wanawake kufanyiwa ukatili, aidha na waume zao ama sehemu zao za kazi. Wengine wanapigwa mpaka wanang'olewa meno, wanaumizwa, wanapata majeraha makubwa sana. Na tukiangalia hawa watu ambao wanafuatilia haki za wanawake wanasema kwamba miongoni mwa kitu ambacho kinaweza kuzuia hii ukatili labda wa kijinsia hususan kwa wanawake ni kuwa na uwezo wako wenyewe wa kujitegemea katika kiuchumi, kujitegemea ni kiuchumi katika biashara zako. Kama wewe unafanya biashara, wewe unazungumziaje hilo swala?
Kwa hilo swala ni ya kweli, wanawake tunanyanyasika sana ndani ya majumba yetu. Kwa kusema kwamba unakuja kujitolea kuja kufanya biashara, mwanamme muda ambao unaorudi unaweza ukawa muda mwingine unarudi muda mbaya kwa kutafuta riziki, lakini unavyorudi nyumbani mumeo akawa anajua kwamba wewe unatoka wapi, umetoka katika mchepuko, kumbe haukuwa na mambo hayo, ulienda kutafuta riziki. Ukiangalia ndani, muda mwingine wewe ndo baba, wewe ndo mama ambaye ndio tegemezi ndani ya nyumba. Ukimwangalia huyo mwanamume ambaye anayeona wivu huo, hana cha kusema kwamba atakusaidia kwa hili wala kwa lile, na ukiwa kama wewe mama wa familia ndani ya nyumba. Kwa hiyo kwa hilo tunakutana na changamoto kubwa sana katika majumba yetu.
Kwa hivyo wewe unakataa kwamba mwanamke kujitegemea kiuchumi sio sababu kwamba anaweza akaepuka yeye kufanyiwa ukatili. Anaweza pia akawa anajitegemea na kazi zake, lakini hiyo hiyo kazi ikawa sababu ya yeye kuonewa.
Hilo ndilo linalofanyika sana kwa sisi wanawake.
Wewe binafsi umewahi kukutana na kitu kama hicho?
Kwa mimi binafsi, kwa kusema ule huwaki lillahi, sijawahi kukutana nalo, lakini wapo watu ambao ninaowaona wanakutana na masuala kama hayo.
Umeshuhudia?
Nimeyashuhudia, sio mara moja wala mara mbili. Na mtu anaachishwa kazi kwamba hamna kufanya kazi. Akishaacha kazi sio kwa kusema kwamba tegemezi kwamba atamhudumia inavyotakiwa. Hamhudumia, atakuja kumwacha anakaa na njaa. Wakati mwenyewe anajishughulisha na shughuli zake, alikuwa anakula na watoto wake, anaweza akakaa ndani ya nyumba akamwachia shilingi 2000, 3000.
Ndio.
Ukiangalia kama mkaa umepanda bei, kipimo 1500, 2000. Unaona?
Ndio.
Sasa wewe 3000 unaachiwa, bado hujanunua mkaa, bado hujanunua vyakula ukala na watoto, unategemea tegemezi litakuwa sehemu gani?
Ndio. Kwa mfano katika hao watu ambao umewashuhudia wamekutana na vitu kama hivyo, wewe ulishawahi kushuhudia kwamba wanachukua hatua gani baada ya kukutana na hiyo hali ya unyanyasaji au ukatili?
Kwa mimi kama kwa mmoja wapo ambaye niliomshuhudia, niliomuona, ambaye wangu wa karibu, ye baada ya kufanywa hivyo akaamua kugaili kuwa na yule mtu, bora habaki peke yake, ajitegemee peke yake, ya kwamba yeye mwenyewe awe anajimudu yeye kama yeye, mpaka kodi ya nyumba akawa anadaiwa pango ya nyumba.
Ndio.
Mwanamume ukimwambia anakwambia siwezi kuilipia hiyo hela, bora nijitafutie mimi mwenyewe ni mambo yangu yafanikishe. Kwa hiyo yule msichana ikabidi basi agaili. Katika kugaili anajitafutia mwenyewe, Mungu atakapomjalia atalipa kodi ya nyumba, lakini sio kwa kusema kwamba yeye ndio afanikishe kwa yote.
Na je, unafahamu kwamba watu ambao wanapitia ukatili wana elimu yoyote kujua labda serikali inapambana na hili jambo? Wanajua je, sehemu ya kwanza ya kukimbilia sio tu kulikwepa tatizo, tatizo unapopata maana yake unatakiwa ulitatue. Kulitatua ni kukimbilia sehemu ambazo tunaweza tukapata msaada. Kwa mfano kama polisi, kuna madawati yameanzishwa Wewe katika yani kufuatilia kwako umeshawahi kuona labda dawati mmewahi kumsaidia mtu ama kitu kama hicho? Ni kukimbia tu hiyo mazingira, hamna suluhisho lingine?
Kwa kusema kweli, kwa mimi sijawahi kumuona akienda sehemu yoyote.
Ndio.
Yupo tu, ameamua uamuzi wake, basi unamtosha yeye mwenyewe. Lakini sio kwa kusema kwamba atakimbilia sehemu yoyote, hajaenda kokote.
Jina langu kamili naitwa Janet.
Unajishughulisha na nini hapa?
Hapa najishughulisha na bodaboda. Mimi ni afisa msafirishaji.
Nataka kufahamu wewe kama bodaboda wa kike unakutana labda na changamoto gani hapa katika ofisi yako?
Changamoto zipo, hata maofisini zipo.
Yaani changamoto unaweza kukutana nao kwa sababu ya jinsia yako, ni kwa sababu wewe ni mwanamke, labda mimi kwa sababu ni mwanamke nakutana na moja mbili tatu ambao unahisi mwanaume yeye hakutani na hivyo vitu.
Yaani changamoto zipo. Kutongozwa kawaida, ukubali nini, lakini ni kujua kwamba wewe unatakiwa kufanyaje, ufanye kitu gani.
Kwa hiyo umewahi kusikia taarifa yoyote labda mtu bodaboda labda amepakia abiria akapigwa labda au akanyang'anywa bodaboda? Hujawahi kukutana na changamoto kama hizo?
Bodaboda wananyang'anywa, lakini namshukuru Mungu haijawahi kutokea.
Hujawahi kufanyiwa vitisho vya aina yoyote?
Hapana. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Umewahi kusikia lakini watu wengine labda ripoti tofauti tofauti, radio, TV, mwanamke labda akatolewa jicho, sijui kang'olewa jino?
Wapo wanaume ambao hawataki wanawake wafanye kazi. Kwa hiyo na katika mazingira ya sasa hivi kama hufanyi kazi inakuwa mzigo. Yaani mwanaume anaweza akakukimbia kwa sababu kila kitu unamtegemea. Lakini kama unajishughulisha hivi na hivi, maisha yanasonga mbele.
Kwa hiyo imani ya kuwa kwamba mwanamke anapokuwa anajitegemea kiuchumi ni ngumu sana kunyanyaswa, wewe unaikubali hiyo?
Naikubali 100%.
Je, umeshawahi kusikia swala la ukatili wa kijinsia?
Jinsia.
Unalifahamu vipi?
Au ukatili wa kijinsia ni swala ambalo ni pana kulingana na maudhui yake jinsi yalivyo, kwa sababu ukatili unakuja kuonekanika kwa sababu lazima kunakuwa kuna kitu ambacho kinasababisha mpaka ukatili kutokea. Sawa?
Ndio.
Ingawa ndio hivyo.
Tumewahi kusikia kesi za wanawake labda wanapigwa mpaka wanaumizwa, wanatolewa jicho, sijui kavunjika mguu, kafanyaje, anaumia.
Ndio.
Tumewahi kusikia wanawake wanaingia katika matatizo ya kuombwa labda rushwa za ngono sehemu za maofisini. Wewe umewahi kushuhudia aina gani ya ukatili na inavyoonekana kwamba wanawake ndio watu ambao wanaongoza kufanyiwa ukatili, wewe unalizungumziaje?
Wanawake wanaongoza kwa sababu inaonekanika na kulingana na mfumo dume uliopo, maanake wanapewa kipaumbele mara nyingi wanakuwa ni wanaume, na wanawake wamekuwa kama ni sehemu ya pili kulingana na fikra za watu, kulingana na maumbile vile vile, kulingana na jinsi dunia ilivyoumbwa. Nafikiri mwanamke amepewa ni nafasi ya pili, si ndio? Kwa hiyo mwanaume siku zote anajiona yeye yupo juu. Sasa inapokuja mwanaume anakuwa yupo juu na mwanamke kwa sasa hivi tunaambia ni 50 kwa 50. Kwa kila mtu anataka kuonyesha kwamba na mimi ninastahili. Sasa hapo ndo panapotokea changamoto. Yes.
Wewe binafsi umewahi kukutana na ukatili wowote wa kijinsia?
Mimi binafsi hapa
Umeshawahi kufanyiwa kitu chochote ambacho kwa sababu ya jinsia yako unahisi kwamba haikuwa sawa?
hapa
Hujawahi.
sijawahi.
Kwa hivyo unakubali kwamba wanawake ndio watu ambao wanakutana sana na ukatili wa kijinsia.
Ni kweli wanawake ndio wanakutana sana na aina ya ukatili wa kijinsia.
Unadhani kwa nini?
Cha kwanza kwanza ni kulingana na mfumo dume. Hiyo ndo sehemu kubwa sana inayosababisha uwepo ukatili wa kijinsia kwa wanawake.
Okay, unadhani kwamba kitu gani kifanyike ili kupunguza au labda kumaliza kabisa swala hili? Maanake limekuwa ni gonjwa la muda mrefu sana.
Cha kwanza ni watu kujitambua. Na kujitambua vipi? Mwanamke mwenyewe ajitambue, sawa, afu na elimu. Sababu ukichunguza sana wanaofanya ukatili mwingi ni watu ambao hawana elimu ya kutosha saa nyingine.
Ingawa sasa nao wakishapata elimu nao wanakuwa kama wanataka kushindana kwamba 50 kwa 50. Sawa, umepata elimu, jitambue kama wewe, jisimamie kama wewe, lakini usitaki kushindana na mwanaume au kujiona kwamba kwa vile una elimu unataka kumdhibiti mwanaume. Kila mtu ajue nafasi yake, maana yake yani.
Lakini Ndio. Na mimi nataka kufahamu kitu kimoja.
Ndio.
Na watazamaji pia wangependa kufahamu hichi kitu.
Naam.
Kuna neno linasemekana kwamba mwanamke anapokuwa anajitegemea kiuchumi ni ngumu sana kunyanyaswa.
Ndio.
Wewe kama mwanaume una mawazo gani juu ya hilo? Kwa sababu wanasema wewe ni mwanaume, kwa hiyo unaweza ukatupa kwamba mawazo yako.
Hilo kwamba ni ngumu kuonewa ni kweli, kuna ukweli ingawa si
Naomba nirudie hilo swali. Kati. Kuna maneno yanazungumzwa kwamba mwanamke anapojitegemea kiuchumi ni ngumu sana mwanaume kumuonea. Wewe kama mwanaume una lipi la kusema?
Kumuonea kwa aina gani? Sasa kwa
Yaani wanasema kwamba kwa sababu mwanamke hafanyi kazi, aingizi chochote katika uchumi labda wa familia, kwa hiyo ni rahisi sana kuwa anaonewa mara kwa mara mpaka kupelekea yeye kupata madhara, tofauti na yule ambaye ana labda ana kazi yake, ana biashara, labda ana kitu kama hivyo, inakuwa mwanaume kwake ni ngumu kumuonea. Wewe hilo unaliamini?
Sasa ndio maana pale mwanzo nimekwambia hivi, kuonewa kwa mtu inategemeana na vitu vingi.
Hilo pia linaweza ikawa mojawapo.
Hiyo inaweza kawa mojawapo ambayo inamfanya mtu asionewe. Lakini si kwa sababu mtu anaweza akakuonea kwa vile unampenda akaamua kukanyanyasa tu. Sasa unampenda, una mali zako. Si wengi tu unakuta mtu anapewa kila kitu. Lakini bado anakuwa anamuonea kwa namna moja au nyingine, analala nje, akirudi anampiga kwa sababu anajua wewe unafanya pamoja na mali zako, lakini bado unapigwa. Yapo hayo. Mfano hata Shilole nafikiri, si ndio? Si mtu anajua na alikuwa anapigwa.
Ndio.
Kwa hiyo haidirect kwamba moja kwa moja kwamba itamfanya mtu asionewe. Ila kikubwa kwanza, cha kwanza ile kujitambua, mwanamke ajitambue nafasi yake, mwanaume ajitambue nafasi yake, na vile vile kama ni swala la maofisini na kumjua Mungu, kwa sababu tatizo kubwa ambalo lililopo, hata ile hofu ya Mungu watu wengi hawana. Sababu ukiwa na hofu ya Mungu itakusaidia wewe kujisimamia mwenyewe, kujua kama kwamba huyu ni mwanadamu kama mwanadamu mwingine. Sawa. Kwa hiyo kuna mipaka yangu na yeye ana mipaka yake. Na je, hichi ninachofanyaje mimi nitakubali? Sawa, kama kuna hofu ya Mungu, huna elimu, hivi vitu lazima ukatili utokee, kwa sababu ukatili unatokea pale ambapo hamna nini, mtu hamjui Mungu. So kama namjua Mungu na najua kwamba leo nipo kesho sipo, siwezi nikakuonea. Kwa hiyo nafikiri kikubwa zaidi ni viongozi wa dini wasimame kwenye nafasi yao. Hao ndio wanaweza kutusaidia kwamba kuondoa huu ukatili, kwa sababu sheria zipo, lakini bado ukatili unaongezeka kila siku. Maana kwamba watu wakimjua Mungu sana itasaidia kupunguza.
Kwa majina naitwa Elizabeth, natokea chuo cha Dar es Salaam Maritime Institute, chuo cha bandari.
Wewe ni mwanafunzi?
Ndio, ni mwanafunzi wa chuo cha bandari.
Unafahamu nini kuhusiana na ukatili wa kijinsia?
Okay, ukatili wa kijinsia ni hali ya mtu kuonewa au yani kupelekewa hali yoyote ambayo yeye hajaipenda katika jinsia yake.
Ni hali ya kuonewa, sio? Sasa katika labda unapokuwa mazingira yako labda ya chuo, ushawahi kukutana na au kusikia au wewe mwenyewe binafsi kukutana na ukatili?
Hapana, sijawahi kukutana na ukatili wowote.
Wala kusikia mtu yoyote pale chuoni anafanyiwa kitu chochote kibaya ambacho yani ni kinyume na haki yake?
Hapana, sijawahi kusikia.
Kabisa?
Ndio.
Hujawahi kusikia kama wahadhiri ama walimu papo chuo wanajaribu kuomba rushwa za ngono kwa wanafunzi wa kike?
Hapana, sijawahi kusikia kwa sababu pale chuoni kwangu mimi nadili kilichonipeleka pale ni kusoma tu.
Ndio.
Kwa hiyo mambo mengine nakuwa yani si concentrate nayo hata kidogo. Kwa hiyo siwezi kusikia kwa hali hiyo, labda kuna mtu yoyote kaonewa kutokana na kitu fulani au kafanyiwa kitu kibaya. Hata kama mtu akifanyiwa kitu kibaya hawezi akaja kukuelezea wewe.
Ni kweli. Sasa nahitaji kujua umewahi kusikia labda kwenye TV ama radio labda mwanamke kapigwa mpaka kavunjwa labda meno, katolewa sijui jicho?
Okay, nishasikia mtu katolewa jicho labda kutokana na mahusiano ya mwanamke na mwanaume, wamekaa wametofautiana. Kwenye mahusiano mambo ni mengi. Kwa hiyo huwezi ukajua kama labda mwanamume ni sahihi au mwanamke ni sahihi.
Wewe hapo ulipo unafahamu kwamba mtu anapopitia ukatili anatakiwa aripoti wapi ambapo anaweza kwenda kupata msaada sehemu ya kwanza kabisa?
Sehemu ya kwanza Kama mimi nikifanyiwa ukatili, sehemu ya kwanza naweza nikaenda polisi, lakini itakuwa vizuri kama nikienda ustawi wa jamii.
Wewe kama mwanafunzi wa chuo kikuu elimu ya juu, unashauri kitu gani kifanyike ili kupunguza ukatili? Kwa sababu sasa hivi tumekuwa tunasikia kesi nyingi sana za ukatili wa kijinsia, tena hususan kwa wanawake. Wewe unashauri kitu gani kifanyike ili kupunguza hizi kesi?
Okay, mimi ninachotamani kifanyike, labda yani ustawi wa jamii huu upande sana wa wanawake, pia sio wanawake tu wanaumia, hata wanaume pia wanaweza kuwa wanaumia. Kwa hiyo mimi nashauri serikali pia itoe elimu nyingi za.
Na mtazamaji, hayo ndio yalikuwa baadhi ya maoni kutoka kwa wananchi waliokuwepo hapa Kivukoni Feri jijini Dar es Salaam. Mimi ni Leila Mary, endelea kufuatilia Manara TV, usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu.